Kiu na njaa,
Without a thirst and hunger,
unaweza ukaridhika na mtaji ulionao.
you can be satisfied with the amount of capital you have.
Pasipo kiu na njaa, unaweza ukawa na pesa kwenye akaunti yako ya benki, lakini usijue nini cha kufanya.
Without thirsty and You can have amount of money in your bank account, but you don't know what to do with.
Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo matokeo yake pesa yako haitazunguka, itabakia kwenye akaunti.
And the result of that, it means that your money will stop in the account.
Kuna watu wako hapa wana mitaji mikubwa,
So there are people who are here, they have big amount of and they get good salary,
wanapokea mishahara vizuri. Nataka nikwambie kinachomfanya tajiri kuinuka,
which makes a wealthy person to up,
kinachomfanya bilionea kuwa bilionea, ana njaa siku zote, ana kiu ya pesa siku zote, ana kiu ya utafutaji siku zote, ana kiu ya uwekezaji siku zote.
makes a billionaire to be a billionaire. It's being thirsty for money. It's being thirsty of investing.
Haleluya!
Amen.
Utofauti wa maskini na tajiri ni kwenye kiu.
So the difference of the wealthy person and the poor person is the thirsty.
Haleluya. Maskini anasema mimi kiu yangu ni Mungu, sawa, Mungu akubariki.
So the poor person said that my thirsty is God.
Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja, hautakiwi kuishia na kiu ya kimungu peke yake, lakini unatakiwa uwe na kiu ya kuinuka.
And I want to tell you, you should not end up with the thirsty of God, but you should have a thirsty of lifting.
Maana Yesu amesema mara mia duniani na mbinguni uzima wa Pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Natoa mfano, mfano Bakhresa,
I put out an example. An example of Bakhresa.
Anauza vitu vingi vingi, juisi, maji, na bado hajaishia hapo.
Selling many things, juice and water.
Siku moja nikiwa Morogoro pale, nilienda kwenye supermarket fulani, nikakutana na chapati za Bakhresa na maandazi ya Bakhresa.
So one day I was in Morogoro supermarket. I went and I purchased